Ya rohoni, mtu mmoja anayetufuatilia ajue kwamba anayetoa mtu kuweza kuona kwenye macho ya roho ni Mungu, ni Mungu peke yake.
Ni Mungu.
Na hicho ndio kitu ambacho wakina Kiliopa pale wakati anakata mkate, anakata mkate, Yesu anakata mkate, ndio pale macho yao yalipofunguka wakaamini, ha, kumbe ni Yesu. Ndio wanakumbuka zile nabii zote zilizotolewa, yale maneno yote aliyokuwa anawaambia kwamba siku ya tatu nitakuja nitafufuka. Sasa wale walipata bahati,
Naam.
nabii wa Bwana walipata bahati.
Walipata bahati, lakini na ngoja nielezee kitu kimoja hiki, Apostle wa Bwana.
Karibu, karibu nabii wa Bwana, karibu,
Na nielezee kitu kama hiki.
karibu.
Unajua kuna hiki ambacho watu wengi wanashangaa kwenye hiki kizazi cha kinabii. Ile baba mtoto, baba mtoto. Unaweza ukadharau mtu anamuita baba, yani kiongozi wa kiroho kumuita baba. Ubaba ni kitu cha muhimu sana katika maisha yawe ni ya kibinadamu, yawe ni maisha ya kiroho. Kitu baba ni kitu cha muhimu sana.
Sana.
Ili uweze kupata vitu vingi ambavyo viko mbele yako, lazima uwe na mtu anayeitwa baba. Lazima uwe na mtu anayeitwa baba. So kuna mtu anaweza akawa anatushangaa, tunasema sisi ni watoto wa Prophet Isaiah. Ni watoto wa Prophet Isaiah. So lakini wanaweza wakawa na doubt kwamba inakuwaje, yani mtu, kwa sababu wenzetu wameshazoea kitu kinachoitwa mshirika, kwamba mshirika utamuitaje kiongozi wako kuwa ni baba, kiongozi wako wa kiroho.
Ya kiroho.
Baba ni mtu wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Unapokuwa ni mtoto, maana yake wewe ni mtu unahitaji kurithi kile kitu ambacho kiko kwa kiongozi wako wa kiroho. Maana yake wewe ni mtoto ambaye unastahili kurithi vile vilivyomo ndani ya yule aliyeko mbele yako, yani baba yako. Ndio maana sisi ni watoto wa Prophet Isaiah, ni watoto ambao tunahitaji kuja kurithi, yani tunahitaji kurithi vile vitu ambavyo vimo ndani ya prophet, kwa sababu ni watoto halisi. Maana yake lazima tuweze kurithi vile.
Watoto ya.
Hawa jamaa hawa, maana yake
Akina Kiliopa.
akina Kiliopa ni watu ambao walienda kama kusikiliza tu, labda wakajue yeye ni nani, mwisho wake utakuwa wapi. Hawakwenda kujifunza kuwa kama watoto, walikuwa ni kama wafuasi.
Walikuwa kama wafuasi.
Ndio maana hata maandiko matakatifu hapa yanatuambia ni wamoja wao ya wafuasi.
Wafuasi. Wafuasi.
Na kama ni wamoja wao ya wafuasi, so ndio maana walikuja kukosa yale macho ya kiroho ya kumtambua Yesu Kristo, yani kwamba mahala popote pale atakapokuja kuwatokea Yesu wajue huyu ndiye.
Kabisa.
Tofauti na Petro.
Petro.
Petro alivyokuja kufufuka, Petro hakuuliza. Alivyomuona tu akajua yeye Masihi amerudi tena.
Amerudi tena. Yeah.
Maana yake yeye yule tayari alikuwa ni mtoto. Na kama alikuwa ni mtoto tayari alipata ule urithi wa macho ya kiroho.
Kwa hiyo kumbe wakina Kiliopa kitu ambacho walichokuwa nakosea wao ni walikuwa ni kiliwasaidia tu wao kutoka kule Emau kwenda hivi, lakini hawakwenda kuwa na commitment ya kusema sasa ni ile fatherhood na sonship ile, kukuwa na ile mambo ya baba wa kiroho hawakuunganisha wao, hawakuunganisha.
Walikuwa ni wafuasi. Yes. Baba wa kiroho. Naam.
Na ndio maana ilipokuja kuona mzigo pale Yerusalemu pale Yesu alipokuwa amesulubiwa pale, walivyoona kama sasa tunabaki kufanya nini huku?
Hawakuunganisha. Maana sio watoto.
Hawana kile contract, hawajui kale kamkataba ambako Yesu anacho.
Wakaona bora turudi zetu.
Bora turudi zetu Emau. Emau.
Yaani changamoto, mtu anayekuwa sio mtoto halisi, changamoto kidogo inamfanya yafaa nini kuendelea kukaa pale.
Sio mtoto halisi, ndio. Afaa kuendelea, kuja niondoke tu.
Ngoja tu niondoke. Anasahau kama kula alikokuwa alitoka na mizigo mizito.
Very deep.
Amekuja hapa, Mungu akamfungua. Kwa sababu hajawa ni mtoto halisi wa madhabahu, changamoto kidogo anarudi. Labda unakuta yule mtu alitegemea pale akifika Unajua kuna wengine akifika kwenye madhabahu fulani akajua, hey, madhabahu fulani ina nguvu ya Mungu, ina nguvu ya Mungu.
Anarudi Emau.
Anakuja kwa mhemko ya kwamba ule mhemko kwamba ile madhabahu ina nguvu ya Mungu. Kwa anapokuja pale anafikiria labda pale ndo itakuwa ni mapumziko yake ya kila kitu.
Ya kila kitu.
Changamoto za kibinadamu zitaisha, ataishi kama yuko mbinguni.
Changamoto hamna, hazipo. Zitaisha kabisa.
No, hatujafika mbinguni bado.
Bado tuko kwenye struggle, bado tuko kwenye mapambano.
Bado tuko kwenye struggle, mapambano yako pale pale. Na unakokuwa umetoka kule, kumbuka umetoka kwa mfalme fulani, umeingia kwa mfalme fulani. Na huyu mfalme bado alikuwa anahitaji, kuna vitu alikuwa anavitumia kwako, kwa sababu Lucifer hana kitu kipya.
Hana kitu kipya.
Lucifer kazi yake anaiba kile ambacho ni original, kimetengenezwa na Mungu moja kwa moja. So utakapokuwa umetoka kule ukaja kwenye madhabahu, umetoka Emau unakuja Yerusalemu, na usipojisalimisha ukawa ni mtoto, ni changamoto yoyote ile ikikupata unarudi.
Umetoka Emau, umekuja Yerusalemu. Ikitokea. Kwa hiyo walivyoona tu Yesu pale anasulubiwa.
Wakaona hii sasa,
Hii sasa huyu jamaa huyu ndio ametusababisha tumekuja huku, alafu leo anasulubiwa na anakufa.
wakarudi tena Emau.
Kurudi Emau. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, usikubali kurudi Emau. Changamoto hizo zitakazokukabili, anayeweza kusolve changamoto hizo yupo Mungu awezaye yote. Mungu wa tangu, tangu na tangu, Mungu wa milele yupo, anatosha. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye vishawishi vya kutengeneza sababu ya kwamba mzigo nilionao ni mkubwa, vikakurudisha nyuma ukarudi kwa shetani, vikakurudisha nyuma ukamsahau Mungu, vikakurudisha nyuma ukarudi Emau. Naomba ungana na aposto wa Bwana, naomba ungana na nabii wa Bwana, kwamba tuwe na lugha hii moja, kwamba hatutaki kurudi wapi?
Kurudi Emau.
Emau. Kwa sababu changamoto zote hizo anayeweza kuzitatua yupo, anaishi. Mungu wetu anaishi, hajafa.
Hajafa bado.
Nakumbuka za baba yetu anapenda sana kutuambia kwamba Mungu anaishi, Mungu anaishi.
Anaishi. Yes.
Kwa hiyo tusije tukakimbilia kurudi Emau. Nabii wa Bwana, unaweza ukaendelea mistari miwili mitatu hapo tuone ilikuwaje wenzetu akina Kiliopa pale, ili tuone mtu mmoja aweze kubarikiwa.
Yes.
Yeah.
Biblia inasema baada ya nitaanzia na ule mstari wa 31 ili yes, wakati wanakula chakula pale, halafu baadaye macho yao ndo yes, yakafunguka.
Wakati wanakula chakula pale. Ndio. Macho yao yakafunguka.
Inasema 31, mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. 32, basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani?
Yaani unajua nabii wa Bwana kwamba wakina Kiliopa yani wamekuja kujishangaa wenyewe kwamba walikuwa na Mungu na mioyo yao kwa kweli tangu walipokutana pale na Yesu alipowatokea wakiwa wanatembea njiani kuelekea Emau, alipokuwa anawaambia yale maneno, unajua alikuwa anawakumbusha ni maneno ya Biblia, maneno yaliyoandikwa na manabii
Apostle. Yes. Yaliyoandikwa.
unabii uliotabiriwa nyuma, lakini mioyo yao, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu linachoma, neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo wakati wanatembea pale, wanavyoambiwa na Yesu maneno yale ya kwenye Biblia, wanakumbushwa ule unabii ule, mioyo yao ilikuwa inawaka.
Inawaka.
Lakini sasa ile tunasema nini? Tunasema ni roho ya utambuzi ndio hawakuwa nayo, kwamba huyu anayesema haya maneno anayosema ni maneno ya Mungu, na huyu anayesema ni Mungu mwenyewe.
Roho ya utambuzi.
Sio ananielewa mtu mmoja pale. Kwa hiyo sasa wamekuja baada ya Yesu alivyo wafungua macho kwa kumega ile mkate na alivyoondoka, ndipo wanaanza kukumbuka. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwamba hivi Usije ukaingia kwenye majuto ya kuanza kukumbuka maneno ya Mungu, maneno yaliyokuwa nayakumbuka Kiliopa njiani wakiwa wanatembea, kwamba hivi yale maneno yaliyokuwa nasema mioyo yetu ilikuwa iwaki. Na kuomba mpendwa mtazamaji, moyo wako uanze kuwaka sasa hivi. Sasa hivi moyo wako uanze kuwaka unapolisikia neno la Mungu. Na naamini Mungu ataenda kukuokoa na Mungu ataenda kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako.
Amen.
Nabii wa Bwana, tuendelee.
Amen. Yes. 33 inasema wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika.
Ndio. Mitume 11 pale kuna mmoja yule ndio Yuda, alikuwa Yuda Iskariote.
Yes, Yuda.
Kwa hiyo mitume 11 ndio pale nabii wa Bwana nataka na mpendo mtazamaji aweze kuelewa. Ndio ile sasa kitu ambacho ulikuwa unaongelea habari ya baba wa kiroho. Ina maana wale 11 walibaki kule kwa sababu wanajua kuna covenant ambayo
Walibaki, waliingia pamoja na baba yao wa kiroho.
waliingia na baba yao kiroho. Kwa hiyo wakaona sasa sisi hatuwezi kurudi Emau. Sisi itabidi ni wa hapa hapa.
Sisi ni wa hapa hapa, ni watoto wa kurithi vitu vilivyoko hapa alivyovitafuta baba, na sisi ndivyo hivyo ndivyo tutakavyo. Kama umetafuta vichache baba wa kiroho, tutalisi vichache hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Manake kama wewe umetafuta vichache ambavyo havitotutosha, tutakuwa ni watoto maskini.
Kwa hiyo wakarudi wakawakuta.
Wakarudi wakawakuta,
Okay.
wakawakuta.
Hii iko deep sana. Hii nabii wa Bwana iko deep sana, iko deep sana.
Hii iko dipo.
Kipindi wao wanaenda Emau, jamaa wale wamekomaa pale Yerusalem pale. Wanasema hapa mpaka tujue kieleweke.
Yes, yani unajua Apostle wa Bwana,
Ndio. Ndio nabii wa Bwana.
kuna mtu mmoja Mtanzania anayejitahidi kusema kwamba shida yake au kwazo fulani ambalo limejitokeza katika maisha yake analifanyia visababu vya kuwa kama ni jambo la msingi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma ya.
Na mara zote mtu anayerudi nyuma huwa yani kuna kitu fulani kinamfunika. Ndio maana hawa watu hawa akina nani akina Kiliopa, macho yao ya rohoni yalikuwa yamefumbwa.
Akina Kiliopa.
Unaona, na ndivyo ilivyo roho ya uasi. Roho ya uasi, unaona kama jambo ambalo ni jema, unaona kama sio jema, yani ule wema unauona kama ni mateso, halafu lile jambo ambalo unalirudia ambalo sio jema, unaona labda kama ni sababu, unaona kama ni jambo la msingi.
Ndio la msingi sana.
Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanajitahidi kuweka visababu vya kuilinda hii sababu. Kuna yani kitu kimoja ambacho kinaweza kikatokea na ukakiona ni sababu unatakiwa urudi, bado tena unaendelea kujitahidi kuweka askari, kutengeneza tena vitu vingine vya kuilinda sababu.
Kutengeneza ile sababu yako hiyo.
Unaona, tatizo lilikuwa ni moja, lakini bado mtu anajitahidi kuongeza tena vitu vingine vinavyoizunguka ile sababu iendelee kuwa kubwa zaidi, na uendelee kuona kama ile ni sababu inayotosha, lakini kumbe ile yote ni hali ya roho ya uasi.
Very deep, very deep. Vingine vingine. Ile sababu. Mpendwa mtazamaji, natamani sana ukapata kuingia moyoni mwangu ambavyo ninatamani uelewe somo hili. Nabii wa Bwana anaposema hapa ni maneno mazuri sana katika maisha yetu ya kiroho, na tumekuwa tukirudi nyuma sana. Usijifanye kama wewe ni mlokole wa kudumu. Wewe ni haya maneno yanayosema na nabii wa Bwana hapa, haya maneno ambayo Mungu ametupa katika Biblia ni maneno ambayo yanatu encourage. Tusiweke ukiburi, tusijifanye machino, tujue kwamba iko wakati ambapo unakutana na mazito katika maisha, yasikurudishe Emau, yasikurudishe kwa muovu shetani, yasikurudishe kamwe kamwe kamwe.
Kamwe, kamwe, kamwe.
Ona sasa wakina Kiliopa wamepata fursa wao, bahati nzuri wakarudi tena Yerusalemu. Unajua ile ni fursa kubwa.
Ile ni fursa.
Sasa wewe uliyeanguka kwenye dhambi umepata fursa sasa, Umerudi, usikubali tena kurudi Emau. Usikubali tena kuwa kama kina Kiliopa sasa.
Yes.
Kwenye hii nabii waige sasa kina Kiliopa, kwamba Kiliopa waliona pamoja, ametutokea huyu ni nani?
Waige kwa kina Kiliopa.
Ni Yesu mwenyewe. Wakaona sasa watoke Emau warudi.
Warudi.
Unajua nabii wa Bwana, Emau katika kitabu cha Biblia kama ilivyosema kwamba ni umbali wa kilomita kama 11 na ni kutoka Yerusalemu, lakini ni mwendo kama masaa mawili kwa walking distance, wa kutembea kwa miguu.
Warudi Yerusalemu. Mwendo kama masaa mawili.
Lakini nataka nikwambie kimsingi kabisa, kijiji kile maana yake zile traditional, zile vitu vya kimila, vitu vya nini ambavyo vilikuwa vya kuabudu miungu vilivyokuwa vinaendelea pale, ina maana moja kwa moja kwa somo letu hili, maana yake tunamaanisha kwamba ukiwa umerudi Emau uko upande wa shetani,
Yaani ile ni ukweli mtupu.
kwamba uko upande wa shetani, upande wa shetani.
Umerudi upande wa shetani.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema apostle na nabii hapo wa Bwana wanataja tu Emau, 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 lakini tunataka kuambia kwamba Emau tunayoiongelea hii ni kurudi upande wa shetani, kuacha upande wa Mungu ambao ni upande wenye mwanga, unarudi upande wa shetani ambao ni upande wenye giza. Ndio maana mimi nimekwambia ungana na apostle wa Bwana, ungana na nabii wa Bwana. Kukataa kurudi Emau ni kukataa kurudi kwenye giza, kwa sababu wakina Kiliopa wenyewe walipata fursa, neema kubwa kabisa, kwamba Yesu akawatokea pale, akawafungua macho.
Walipata neema. Akawafungua macho.
Walipokuja kubaini, sasa huo muda wa kufungua macho, kufumbuliwa macho, wewe mpendwa mtazamaji unaweza usiupate.
Yeah.
Yaani siku yenyewe ya unyakuo imefika. Alafu wewe ndio uko njiani unarudi zako Emau. Sasa isije ikakutokea hiyo. Ndio maana nabii wa Bwana Mungu alipokuwa ananiambia niseme hili neno, nikasema haiwezekani.
No.
Nikasema nije nikutafute nabii tukae tuone kwamba tunamwambiaje huyu mtu mmoja asirudi Emau. Tunamwambiaje huyu mtu asirudi Emau?
Emau.
Lakini wewe mwenyewe nabii umeshuhudia kwamba watu wengi wanaweza wakaweka visababu vikawa ulinzi ulinzi, ili mradi tu ailalalishe ile safari yake ya kurudi wapi?
Yes. Aihalalishe safari ya kurudi.
Ya kurudi Emau, ya kurudi kule kwa shetani. Nabii wa Bwana, labda kama una neno lingine waambie.
Apostle.
Waambie, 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 waambie. Waambie.
Mtume wa Bwana, mimi ambacho ninataka nimwambie Mtanzania mwenzangu anayetutazama na anayetufuatilia ni kwamba cha msingi, kitu ambacho mtu anatakiwa kisimamie, kwanza baba wa kiroho ni wa muhimu sana, lakini sio kila baba anastahili kuitwa baba.
Ndio. Ndio. Na muhimu sana. Ndio. Ndio.
Sio baba anastahili kuitwa baba, na sio kila mwanaume anaitwa baba.
Ndio.
Kuna mwingine ni mwanaume ila hana watoto.
Deep, ipo deep hiyo, ipo deep hiyo. Nabii wa Bwana, ipo deep hiyo.
Sio kila mwanaume na sio kila mwanamke anaitwa mama.
Ndio.
Ataitwa mama kwa sababu wanawake wengine wote wanaitwa mama.
Ipo deep sana.
Na yupo na mwanaume ataitwa baba kwa sababu kawaida ya, yani kwa sababu ni kauli ya kusema wanaume ni wa baba, lakini hana mtoto, hana sifa ya kuitwa baba, ni mwanaume. Namwambia Mtanzania angalie ni kwa namna gani atakuwa na baba, baba wa kiroho, baba ambaye ni baba anayejua thamani ya mtoto,
Thamani ya mtoto.
baba anayejua kutafuta urithi wa watoto. Sio baba anaye, unajua kuna wengine
Nabii wa Bwana, unapoendelea kusema, nimekumbuka kuna somo moja ambalo nitakuja kuambia hapa mpendwa watazamaji, ambao Mungu naye amesema nije niseme nao. Nitakuja kipindi kijacho. Linahusiana na habari ya ego.
Jinsi anavyorithisha vizazi na vizazi na prophetic movement.
Yes.
Leo sitaweza kuliongelea, lakini nasema kipindi itakachokifika nitakuja nitalisema. Yaani nazidi kuona kuamini kwamba wale 11 waliobaki kule Yerusalemu ni watu ambao tayari walikuwa wamejizatiti zaidi kabisa katika ule ubaba na uwana na ubaba walikuwa wamejizatiti. Lakini wakina Kiliopa hao ambao walikuwa ni wafuasi, ndio sasa yalipotokea yaliyotokea Yesu alipokuwa anasulubiwa, wakaona waingie mitini. Na bado walipopata neema ya kurudi Yerusalemu, walipopata ile neema ya kurudi, wakakuta wale 11 bado wako. Ina maana kale kamkataba kale, ile covenant wameweza kuishikilia wale wanafunzi wa Yesu. Lakini nataka nikwambie, mpendwa mtazamaji, unajua haya mambo ya kiroho yako sometimes ni very personal. Ni ya mtu binafsi.
Yes, ni binafsi.
Ni ya mtu binafsi Kwa mfano kama unaona Kiliopa hapa. Kiliopa alikuwa anarudi Emau. Lakini Kiliopa huyu alikuwa na familia. Kiliopa alikuwa na mke wake. Lakini hatujaambiwa kwamba kwenye movement ya kutoka Yerusalem kwenda Emau kwamba alikuwa ameandamana na familia yake. Kumbe wewe unapoenda kukata tamaa, ukate tamaa mwenyewe. Usije ukasema nakata tamaa kwa sababu ya mume wangu. Usije ukasema nakata tamaa kwa sababu ya mchumba wangu. Nataka nikwambie, usije ukasema nakata tamaa kwa sababu ya bosi wangu. Mimi bosi wangu mimi, unajua, peti mimi, unajua mimi nikienda kanisani na nini, kwa na mimi namfuata yeye. Haya mambo ya kiroho ni mambo ambayo ni very personal. Kumbuka Kiliopa alimwacha mke wake Yerusalem. Kwa hiyo kumbe mke wa Kiliopa yeye alikuwa amejua kabisa nikirudi Emau kule naenda kuabudu miungu.
Bora huku.
Bora nibaki huku huku nipambane. Tena ni bora nibaki niendelee kuwafariji wafiwa.
Wafiwa.
Unaona ninavyoendelea kuchukua credit, niendelee niwafariji huku, niendelee pia na mimi kuomboleza. Kwa sababu yaliyotukuta yametukuta wote, sio yamewakuta wao.
Na yeye akiwemo.
Na yeye akiwemo. Kwa hiyo ni very personal mambo ya kiroho.
Yes.
Usije ukachanganya hiyo ukasema baba yangu mimi, baba yangu mimi anakunywa mapombe sana, analewa na nini. Mimi baba yangu ameoa wake 20, sijui na nini, na mimi nitamfuata na nitafanya hivyo hivyo na hakuna shida. Hapana. Haya ni mambo ya personal. Au unaniambiaje nabii wa Bwana?
Uko sahihi. Uko sahihi.
Ndio.
Mambo ya rohoni ni ya mtu. Mungu anamtafuta mtu mmoja. Unaona? Mtu mmoja ambaye ni mtu anayejisemea. Ndio maana anasema tafuta kuwa na amani. Wewe yani utafute wewe mwenyewe Binafsi yako.
Binafsi.
Nakumbuka kuna maandiko yanatuambia mmoja atatwaliwa na mwingine aachwe.
Aachwe.
Wanawake wawili watakutwa wakisaga, mwingine anaondoka, mwingine anaachwa. Maana yake anamaanisha nini? Atachukuliwa mtu yule ambaye ana utayari rohoni mwake, amekaa vizuri, amejifunza, amemtafuta Mungu, anavyohitaji Mungu mwanadamu amtafute. Yule mtu ndiye atakayechukuliwa na Mungu.
Chukuliwa na Mungu. Kwa hiyo ni utayari wa mtu mwenyewe binafsi.
Ni utayari wa mtu Binafsi.
binafsi. Sio ya kusingizia baba amesema. Unajua kuna mwingine anasema mimi babangu alikuwa ni dini fulani ndio maana na mimi ndio mimi niko huko. Haya mambo ni binafsi. Siku ya judgment ni binafsi.
Ni yako.
Yako binafsi. Utasimama pale mbele, utasimama wewe binafsi.
Ndio maana ninanukuu neno lako ambalo umelizungumza kwamba baba yangu.
Ndio.
Unaona umezungumza kama umezungumza neno baba yangu. Katika familia hujazaliwa peke yako, Apostle.
Yes, ni kweli.
Lakini ukitaja neno baba, Yaani unamtaja ni wa kwako.
Unamiliki wewe binafsi, binafsi.
Ni wa kwako. Kwa nini umemtaja wa kwako personally wakati ni watoto wengi? Kwa nini hujasema baba yetu?
Baba yetu. Ah, iko deep sana, ipo deep sana, ipo deep sana nabii wa Bwana.
Maana yake ni mtu anazaliwa ni peke yake, hata kama ni mapacha, hata kama watazaliwa mapacha, wana dakika zao.
Kabisa. Ndio maana kuna kulwa, wengine wanasema Doto.
Kuna Kulwa, kuna Doto. Ndio maana hajawahi kutokea wakatokeza wote hivi. Ijapo katika maandiko Yakobo na Esau walitoka mmoja amemshika mguu mwenzake, lakini kuna aliyetangulia kutoka.
Isha. Kuna very deep, very deep, very deep.
Kuna aliyetangulia kutoka.
Yeah.
Naona.
Yeah. Lakini nabii wa Bwana, katika hilo, kwa hiyo tusitengeneze mazingira ya kuona kwamba fulani anafanya kitu fulani. Unaweza ukawa na marafiki zako, mtu unayetazama, unaweza ukawa na rafiki yako, rafiki yako yule akawa anataka kurudi Emau, wewe ukashawishika na wewe kwa sababu yeye anarudi Emau, na wewe ukajumuika naye ukarudi Emau. Utakuwa umejikosea mwenyewe. Utakuwa umejikosea mwenyewe kwa sababu unaposema kurudi Emau, yawe maamuzi yako binafsi.
Mwenyewe.
Kiliopa alipokuwa anarudi Emau, Mariamu kule yupo amebaki Yerusalemu.
Amekomaa.
Kwa hiyo kumbe hiyo sio issue ya uhusiano, sio issue ya urafiki. Unaweza ukakaa na rafiki yako kila siku mko naye hivi na hivi, lakini inapofika hatua kwamba na yeye anataka kurudi Emau, we baki. We baki Baki peke yako, usifuate.
Peke yako.
Labda tumalizie kidogo hapo.
Okay.
Tumalizie kidogo, mtu mmoja aweze kubarikiwa. Mpendwa mtazamaji, ungana nami Apostle wa Bwana. Tutakuwa tarehe 10, tutakuwa na siku maalum tarehe 10 mwezi wa pili, tutaenda kutembelea watoto yatima. Kwa hiyo kama una kitu chochote, kama una mchango wowote, unaweza ukawasilisha, kuna namba ya simu hapo ukaungana na mimi. Lakini kama una kitu zawadi, inaweza kawa sukari, inaweza kawa unga, inaweza kawa mchele, chochote kile ambacho unacho, unaweza, kama inaweza kawa nguo, kaungana nami tarehe 10 mwezi wa pili. Mungu amesema niweze kutekeleza jambo hilo, na hili jambo halihitaji makamera wala halihitaji picha, picha halihitaji. Ni moyo wako wewe kwa ajili ya kuweza kupata hizo baraka. Ukiungana nami, Mungu ataenda kusema na wewe, ataenda kukupa baraka nyingi tele tele kwa ajili ya kundi hili la wenzetu. Ni jambo la kijamii, lakini ni jambo ambalo lina baraka sana mbele za Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ungana nami, ungana nami. Nikasema ninapoenda kufanya kipindi somo hili la leo, sitaki kurudi, sitaki kurudi Emau.
Sitaki kurudi.
Basi nikasema nikwambie na kaujumbe haka ili uungane nami tarehe 10 mwezi wa pili. Ungana kwa namna yote, kwa mchango wako wote wa hali na mali, andika message, kama ni umetuma ni fedha, utatuma kwenye namba hiyo hapo chini, inatokea jina Andrew Mwamlenga, na ni jambo ambalo sio jambo la kukushurutisha. Ni naomba tu uelewe tu kwamba ni jambo ambalo ni baraka ambazo Apostle wa Bwana anataka tushare pamoja ili tuweze kuweza kupata baraka kwa Mungu kwa ajili ya kundi hilo la watu. Kwa hiyo tunapoendelea kusikiliza somo, lakini tuwe na hiyo kitu kwamba tutakuwa na hiyo event na Mungu amesema na baraka zake zitatoka kwa za kumiminika kweli kweli katika jambo hilo. Ungana nami, hautakuwa umepoteza, bali utaendelea kuonekana umeenda kuzipambania baraka kwa nguvu kweli kweli. Kama tunavyojua ulimwengu wa roho, ulimwengu wetu wa roho umejaa vita vingi, na hivyo vita ili kuviepuka ni pamoja na kusimamisha sadaka. Ukisimamisha sadaka inaenda kukutetea kule, inaenda kupiga kelele na mambo yako yanaenda vizuri kabisa. Nabii wa Bwana, tuendelee.
Amina. 35 inasema, Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani, ni jinsi walivyomtambua katika kumega mkate.
Ndio. Kwa hiyo wakaanza kuwaelezea sasa, wamerudi Yerusalem, ndio wanaanza kuwaelezea wale wanafunzi 11 pale ni namna gani ambavyo yalivyowapata kuanzia walipokuwa njiani na mpaka walipofika, mpaka wakamkaribisha chakula na jinsi alivyoumega ule mkate.
Ndio wakaanza kuwaeleza. Alivyoumega
Sasa hiyo fursa wenzetu wamepata wakina Kiliopa ya mpaka kuelezea namna ambavyo, lakini sisi hivi tunaweza tukapata hiyo fursa? Hatujui.
Hatujui kama tunaweza tukaipata hiyo fursa
Na ndio maana kwenye maandiko anasema kwamba hatujui siku wala.
wala saa.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukawa uko njiani unaelekea Emau, ndio hapo hapo ikawa ndio siku ambayo safari ikaishia.
Safari yako ikaishia hapo. Kweli. Ila kitu ambacho nataka nimshauri Mtanzania
Ndio.
ni Mtanzania kuliamini neno la kinabii. Ni Mtanzania kumwamini nabii. Maandiko yanasema waaminini manabii. Ndio maana Yesu aliwaambia hawa akina Kiliopa kwamba hamkuamini, yani hamkuamini manabii tangu Musa alizungumza.
Manabii tangu akina Musa. Musa.
Yohana mwenyewe mpaka akashinda nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Mapito yake.
Unaona? Ni mtu anatakiwa aamini kwamba neno la nabii ni neno la Bwana moja kwa moja ambalo Mungu hawezi akalitangua. Ndio maana watoto wa madhabahu za kinabii tunajitahidi kuwa na mfumo wa kuwa watoto. Kwa nini tuwe watoto? Mtoto husikia sauti ya baba na mtoto huamini baba, hakuna adui awaye yeyote ambaye anaweza akampiga baba. Ndio maana baba, yani mtoto hata kama awe na baba ana umbo kiasi gani, ni ana umbo dogo, lakini halafu akatembea mitaani akapigwa na jamaa fulani hivi ni giant kubwa, kwa sababu yule ni mtoto na ana baba, anaamini kabisa kwamba huyu pamoja na ugiant kwa baba hatoboi.
Kabisa. Kubwa giant, ndio. Atakimbia. Kabisa. Kabisa kabisa.
Yaani huyu nikienda kumwambia baba, huyu mbona anapigwa tu na baba, ndo atakimbia yule mtoto kwenda kumwambia baba.
Kabisa. Siku moja tu. Kweli.
Unaona?
Kabisa kabisa.
Lakini mtoto ukienda kanisani kwenda kuwa ni mshirika, wewe kama ni mshirika, ni muda wowote unaweza ukaikimbia madhabahu. Kwa sababu gani? Mshirika kwa tafasiri ni mshiriki, yani anashiriki pamoja na ninyi, ila kuna wakati anaweza kafika ukomo, kwa sababu yeye amekuja tu kushiriki.
Ni kama Kiliopa pale walipokuwa wafuasi tu.
Ni kama Kiliopa walivyokuwa wafuasi.
Unajua mshirika ni kama mfuasi tu eh?
Yes, mshirika ni mtu amekuja kushiriki. Yaani ni kama mtu umemshirikisha, bwana, nina kitu fulani naomba uje tushirikiane.
Mshirikiane.
Maanake ukipendezwa unaweza ukakaa, isipokupendeza unaweza kuondoka. Lakini mtu ambaye ni mtoto,
Very deep. Mtoto.
ataishi pale hata kama siku ile watakula tembele ni nyumbani.
Kabisa.
Ataenda kuzurura mjini, lakini jioni atarudi nyumbani.
Alafu unajua hii mambo ya baba wa kiroho unajua yanaingia sana kwenye hili kwa sababu ninavyoongelea kurudi Emau ni pale mtu ambapo unajikuta umekwama, umerudi kwa shetani.
Yeah.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Sasa unakwamaje wakati una silaha ambao ni baba wa kiroho anaweza akakukuza kiroho, akakupa. Mimi nakumbuka nilipompata baba wangu wa kiroho, kuna kitu ambacho nilijifunza sana. Nilijifunza kwenye safari ile ya wana wa Israeli kutoka Misri.
Yes.
Yaani walitumia muda mrefu sana. Walitumia muda mrefu. Lakini nowadays, masiku ya sasa hizi, sawa eh? Kuna usafiri kama ndege. Kutoka pale Misri Mpaka ufike kule Kanani ni kama dakika 45.
Manake
Ni madakika tu machache, lakini watu wamekaa miaka na miaka.
Ni miaka na miaka.
Lakini sasa nimekuja kubaini kwamba kumbe anayeweza kuifanya, anaweza kuwa ndege, anaweza kawa sasa hapo ni ndege ambayo anaweza kairahisisha hiyo kazi ya wewe kwenye safari yako ya kiroho. Ni baba wa kiroho.
Ni baba wa kiroho.
Ni shortcut kubwa sana.
Mahani mtazamaji, nisome mstari wa 30 ili kusudi mambo yakae vizuri zaidi. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Kwa hiyo sasa kumbe wakina Kiliopa waliandaa chakula.
Yes.
Lakini akawa wamepata kuandalia mkate, si ndio?
Wakamwandalia mkate Yesu.
Wakamwandalia mkate. Kumbuka wakati kipindi hicho cha nyuma kabla Yesu hajasulubiwa, alipokuwa anafundisha, alishakuwa akimega mkate na anawaambia.
Na anawaambia.
Unajua kuna mambo ambayo mengi ambayo kwenye mafundisho tunaambiwa kila siku, lakini mpendwa mtazamaji, tunajikuta kwamba tunayapuuzia, tunayasahau. Tunaweka, tunajua kuna hii kitu huleta kiburi au tunasema Ukristo wa mazoea.
Ni Ukristo wa mazoea.
Wa mazoea, nabii wa Bwana. Kwa hiyo unakuta tunaambiwa tunayapuuzia. Lakini Yesu akaumega
Akaumega mkate kama alivyokuwa anafanya pale mwanzo.
kama vile vile Kama vile alikuwa anafanya.
Yes.
Nabii wa Bwana, kuna kitu hapo.
31. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao.
Nabii, macho yao yakafunguliwa.
Yakafumbuliwa.
Ina maana macho yao yalikuwa yamefumbwa. Mwanzoni alipokuwa amewatokea macho yaliyafumba.
Walikuwa hawajui kama ni nani aliye kati yao.
Sasa kwa nini wasingekuwa wanajikwaa, nabii wa Bwana? Wakati wanatembea, kwa nini wasingekuwa wanajikwaa? Kwa hiyo hapo mimi nimepata kitu kimoja kwamba kuna macho ya rohoni na kuna macho physical.
Na macho ya mwilini.
Mpendwa mtazamaji, nakuomba sana, pambana sana, pambana sana, Mungu aweze kukufungua macho ya rohoni. Mungu aweze kufungua macho ya rohoni. Nabii wa Bwana, unalisemaje hili swala la macho ya rohoni?
Apostle. Macho ya rohoni.
Ndio.
Apostle, ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu haya ya ulimwengu wa kumtafuta Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu macho ndiyo yanayokufanya utembee. Nadhani tumetoka nyumbani, kilichotufanya tufike hapa ni macho. Macho kwa sababu gani? Macho kujua njia iko wapi, hii hapa. Kwa hiyo kama hauna macho, maana yake unaweza ukashtukia unapamia hata ukuta wa mtu.
Kweli kabisa. Kweli.
Bila macho.
Bila macho.
So macho ya rohoni means ni kuyaona yale yaliyo katika ulimwengu wa roho. Sisi ni binadamu ambao tumevaa mwili, lakini bado tena inatubidi tuyaone na yale yaliyo rohoni. Tutayaonaje? Ni yule mtu wa ndani ambaye ni mtu wa rohoni awe ana utambuzi, ni mtu wa rohoni anayejitambua, ni mtu wa rohoni ambaye ana ufahamu uliokamilika, ambaye ana macho. So kama atakuwa na macho, maana yake atakuwa anaona rohoni, yale katika ulimwengu wa roho ataona. Kwa hiyo macho ni kiungo cha muhimu katika mwili. Iwe ni mwili physically, macho ni kiungo cha muhimu. Ndio maana tunawaona mitaani wale ambao ni vipofu. Utakuta ana kijana anayemuongoza ili apate kumwambia hapa kuna kitu fulani.
Anayemuongoza.
Yeye ni mtu haoni chochote kinachoendelea. So kama yule anayemuongoza kwa mfano akimweka hata katikati ya barabara, anaweza akashangaa tu anapamiwa na gari, hajui. Hatojua kuna gari linakuja upande gani, hatojua hapa ni roundabout. Yeye atajua tu kuna
Ila nabii wa Bwana pia nashukuru sana kwa maneno mazuri na ufafanuzi mzuri.
na
Nabii wa Bwana pia na Naona tena kitu kingine ambacho nimeona wakina Kiliopa walikuwa na bahati sana. Kwa sababu anayeweza kukufungua macho ya rohoni ni Mungu.
Ni Mungu.
Na wao walipata nafasi, walifumbwa wakati Yesu anawatokea. Wakatembea naye, wakatembea naye kuelekea Emau. Walipofika pale kwenye chakula, alipokuwa anamega mkate, macho yao yakafunguka. Macho yao ya rohoni yakafunguka. Sasa mpendo mtazamaji anayetufuatilia, ni kuombe, kwa sababu anayeweza kukufumbua macho ya rohoni ni Mungu.
Asiyejitambua. Sijajua kama kuna mtu ambaye amewahi kufikiria kwamba hivi ni nani ambaye amenifanya nikawepo hivi, nikawa hivi nilivyo. Ninaona, ninafanya hivi, imelitokea tokeaje tukawepo katika dunia, tunatembea, tunafanya hivi, ilitokea tokea. Sidhani kama, sijui kuna Mtanzania ambaye amewahi kufikiria hivi.
Very deep, very deep, very deep.
Mstari wa 36 hapa unasema, walipokuwa wakiwaambia hayo, Yesu mwenyewe akasimama kati yao, akawaambia, amani iwe nanyi. Lakini hawa watu walivyowaambia hivi wakashtuka. 37 hiyo ndio inasema wakashtuka na kushikwa na hofu, wakidhani wameona mzimu.
Wakajua wameona mzimu. Kumbe ni yeye mwenyewe.
Yaani Mtanzania anajitahidi, yani mtu Mwafrika sijui wapi anajitahidi kuona kwamba anayeweza kutokea na kuzungumza ni mzimu, basi Mungu hawezi
kuzungumza. Kwa bado walikuwa waamini.
Bado wakawa ni watu wasioamini.
Sio waamini. Nabii wa Bwana, basi nichukue nafasi hii kumshukuru mpendwa mtazamaji, lakini kabla tujahitimisha kipindi chetu, nitamani nisikie neno moja kutoka kwa nabii wa Bwana, then na mimi nitaenda kuhitimisha, kwa sababu naamini utakuwa umeenda kubarikiwa sana. Naamini utakuwa umeungana na sisi. Nabii wa Bwana, basi kupitia neno hili la Bwana, naamini tumebarikiwa sana. Mimi binafsi nimebarikiwa sana binafsi.
sana, Hata mimi pia
nimebarikiwa sana. Kwa hiyo ninakuomba useme neno moja kwa mpendwa mtazamaji ili tuweze kuweza kuhitimisha kipindi chetu na kwa ajili ya maandalizi pia ya kipindi kinachofuatia. Karibu nabii wa Bwana.
Asante sana. Kwanza Apostle wa Bwana, ninashukuru sana.
Ndiyo brother.
Ninashukuru sana kwa kuona tuwe pamoja hata kuongea na Watanzania wenzetu.
Ndiyo.
Na pia kuzungumza hata na Waafrika wenzetu.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Kwanza Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Lakini tena pia neno ambalo ninamwambia Mtanzania mwenzangu.
Ndiyo.
Ajitahidi tu, hebu jitahidi kuyadharau yale unayoyaona kama ni changamoto katika maisha yako. Mtanzania jitahidi kuchukua mazingira ya kuwa na baba wa kiroho ili upate urithi. Ondokana na habari ya kuwa mshirika. Maana wewe utakuwa ni mshiriki tu. Mwisho wa siku walio watoto halisi watachukua urithi, alafu wewe hautotoka na kitu chochote. Kwa mara ya mwisho nizungumze, tunakukaribisha mahala hapa Dodoma, wewe uliye nje na mkoa wa Dodoma. Tupo chini ya Guru Prophet Isaiah Nazi, kanisa la Heaven Portal Ministry International Dodoma hapa, liko Ipagala hapo, Emmaus ya pili, nyuma ya Upland Lodge. Ninamthamini sana baba yangu Prophet Isaiah. Ninaheshimu sana mafuta ya baba yangu Prophet Isaiah. Kwa sababu kwa kipindi tu kifupi kuna mahala ambapo
Umeshuti. Umeshuti.
So ninashukuru sana. Yaani ukiniambia kwamba niendelee Nina vitu ninaweza nikazungumza mpaka kesho. Mtanzania.
Unajua ni na spirit, the spirit of our father is here. That's why spirit ya prophet Isaiah ipo hapa.
Yes.
That's why kuna kitu unakihisi. Yeah.
Of course.
Yeah.
So ngoja tu nimwambie Mtanzania
Yeah. Ndio.
ajaribu kuwa ni mtoto, awe mtoto. Ila hasa ninakukaribisha wewe Mtanzania uje Heaven Portal Ministry International Tanzania hapa katika mkoa huu wa Dodoma, Upland Lodge hapo Ipagala. Ninakushauri sana. Ninakushauri sana sana. Ushauri wangu ninakushauri sana. Tupo hapa tunamuona Mungu.
Mungu yupo.
Tunamuona Mungu.
Mungu yupo.
Naomba tu niishie hapo. Ninadhani Mtanzania ambaye yuko vizuri kiakili atakuwa ameshanisikia na kunielewa.
Tumeshaelewa. Ameshaelewa neno uliotoa nabii wa Bwana. Mimi nikushukuru kwanza.
Karibu sana.
Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwamba this is my brother na ni nabii wa Bwana, na nashukuru sana kwa muda wake ambaye ameutenga. Baada ya kumwambia kwamba nimepata ujumbe Mungu anataka kusema na nyie my viewers, akaona na yeye aungane na mimi kutokana na neno la Mungu. Kwa kweli neno la baraka, na tunapopata kushirikishana hivi, nafasi ya kushirikishana ni jambo la kipekee sana, kwa sababu hata ukisema upige mahesabu ya gharama ambazo unalipia hiyo pumzi, unaweza ukajikuta kwamba unakosa hata majibu sahihi. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, endelea kunifuatilia katika mtandao, na unaweza ukashare hii neema ambayo tumeipata, hili neno ambalo umelipata, share na mtu mmoja. Share, unaweza ukalike, ukacomment, lakini ni kwa ajili tu baraka hii ya kwamba tuungane kwa pamoja. Ungana na apostle, ungana na nabii, ungana, tuungane, tukatae kurudi Emau. Tukatae kurudi Emau. Tukatae kurudi kukaa kwenye upande wa giza, kukaa kwa shetani. Tukae upande wa Yesu, tukae upande wa Mungu. Na furahi sana kwamba umetumia muda wako, lakini haupotezi bando, haupotezi, bali hii ni neema ya kipekee ambayo Mungu amesema aseme na wewe. Na sababu tumeipata fursa hii, itumie, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Utakapokuwa unarudi Emau njiani, unaweza usikutane na Yesu kama wenzako, kama Kiliopa alivyokutana na Yesu. Inaweza hiyo bahati isikuangukie. Kwa hiyo nakuomba mpendwa mtazamaji, tuungane wote kwa pamoja. Fuatilia kipindi chetu kinachokuja, nitakuwa na masomo mengine mazuri. Mungu amesema nitakuja kusema na nyie, na jaribu tu, muda ukifika nami nitayatoa, na tukipata nafasi kama nabii atakuwepo, nitaungana na nabii pia, nitakuja kukushirikisha, na naamini utabarikiwa. Nakushukuru sana. Shalom, shalom. I pray for you. Nabii wa Bwana, hebu tupe maombi mawili. I pray for you.
Amen.
I bless you. Na kuombea Mungu akakupe neema.
Yes.
Na kuombea Mungu akakupe nguvu. Akakupe uwezo wa kuweza kukataa kurudi Emau. Akakupe neema ya kuweza kutafakari neno lake.
Jeni haluta ya zuta.
Akakupe nguvu.
Belihu zakaria.
Akakupe upenyo. Yale matatizo, zile shida ambazo umezibeba mgongoni zinazokusababisha kukuvuta kurudi Emau, aende akabebe hiyo mizigo yote katika jina la Yesu.
Belekashantania. Bele anaya baru ya kotaya. Jakataria haluta yesu. Beluva kame hazuta.
Aende akabebe mizigo yote.
Jeketene haza.
I bless you.
Yes.
I elevate you.
Zunia katana.
I cover you. I empower you.
Lakotonia.
In the name of Jesus Christ.
Veluvaru. Zunia hakatana.
Amen.
Amen.